Fiti, uko fiti.
Hi guys, welcome back to yet another episode of Uko Fiti Podcast. And if it's your first time watching, thank you and welcome very much. So topic ya leo ni deadly. Topic ya leo ni moto. But before we actually get there, disclaimer, tukiendelea kwa video and then you feel like inakutrigger or maybe it's creating an unease, it's always okay upause and then urudi uwatch ukiwa stable. So I'm going to let the team introduce themselves before we continue.
Thank you so much, Bilha. Hey, it's up, good people. Naitwa Leshan. Elvis Leshan is my name, and I'm so, so happy to be here with today with such an amazing team. Maze, have fun. Tujibambe.
Mi naitwa Kama. Pia mi niko hapa kwa fun, kwa hii conversation and also hopefully pia kushare my thoughts na pia kusikiza venye wase watabonga. Happy to be here.
Amazing.
I'm Tabibu Kachi, and vile kila mtu amesema, I'm here to learn, kuongea, vile Zigzag husema tuongei tutoke, and to share more and learn more.
Hello, hello guys. I'm Zigzag. Leo tumekuja hapa hivi tuelimishane, tujuane, kitu kaa hiyo. Unaona? Alafu tena I feel welcomed. Thank you. Jibambe.
And I'm your host, Bilha. Guys, don't forget to subscribe. Don't forget to like. Don't forget to share. And if you have questions, feedback, ama unataka kushare something, ama you need clarity, it's always okay. Una slide pale kwa comment section na tutakusort out. So, topic ya leo ni slum life and mental health.
Amazing. Amazing.
And I think it's iko sawa tukianzia from our personal experiences, and if it in one way or another ili affect mental health yetu. Nani ana to start off?
Amazing.
Mi nafikiria the first thing tunafaa kufanya ni kudefine slum life ni nini.
By the tuanzie hapo.
Just tume understand slum life, then ni easier pia kuget into the discussion. Mimi vile naona slum life, naona nikijaribu kuidefine basically ni wamepaka tu makeup kuambia wasee, yani maisha yenyu nyinyi watu wenye hamnaga kakitu ni gani. Unaona? Juu sidhani kuna wadosi, like quote and quote wadosi wenye wako kwa slums. Tuko na wadosi juu ukiangalia level ya poverty yetu, anyone mwenye ako better than us ni mdosi. But yeye si mdosi like generally venye watu wanajua mdosi anafaa kukua.
Bana, yeah.
So slum life naona ni maisha ya poor people wale wanaishi kwa hizi vitu tunaita quote and quote informal settlements, but mimi hupenda tu slums. Call a spade a spade. Tuko kwa slums.
That's good. Yeah.
So hizo vitu hizo, hiyo kitu imesemekana hapa. So hiyo maisha ya wale wase wenye wako poor na wale wenye wanaishi kwa hizi slums, informal settlements, so life yao.
So, from my reflection, if I can say, kama kuna place nimeget maze real life, now real taste of life ni slum. Unaget? Though imekam na pressure zake pia unaget kama maybe umeenda event ya watu wabigi wabigi alafu wana learn mazee umetoka slums. Now venye wataanza kukubeba itakuwa normal. Okay, kuna that bad picture about slums. Wajanga ni wezi, wanavuta bangi, you have that negative mentality about slums, but they are really, okay, wako wrong. Okay, kila siku ikozi mwenda wazimu, and I can tell you for free that if you want to get the real taste of life, the real smocha, talk about it, the real kind of loyalty, the real kind of love, just tembea slums. I think hapa ndo people really talk.
Tembea slums.
Mazee tembea to slums.
So ukienda ka hizo event alafu wase wana ku look down upon, kuna venye inaku affect.
Yeah, exactly. Vile kwani
Vibaya.
Kuna venye tu
sifai
Kwanza ukishasema you are from
inaku affect.
hatuchoose kuzaliwa huko from Mukuru.
Mukuru.
Oh.
Unaonanga mse ame step back.
Alafu kuna venye immediately ni kama atmosphere you change.
To change.
Alafu kuna venye unaanza kukarika mmetengwa.
Wana distance.
Yaani kuna venye tuko na watu wa Mukuru and then sasa kuna sasa sisi wenye sasa umepata kwa event.
Not only Mukuru, hata slum zingine una get slum.
Mi ningesema my definition of slum ni yani vile ni place tu fulani watu nusu wako nusu kimento. Ni rada.
Exactly.
Half of
Hebu tu breakie, hebu tu hiyo langu.
Hiyo language. Kuna barrier, kuna some barrier somewhere hiyo language.
Bana my
This is where you find hapo hivi ndo utafind vitu zote tu real, raw.
Yeah, roho venye iko.
Yani vitu tu venye ziko.
Ile shit tuna avoidingi.
Yeah, ile shit huogopa, ile shit yenye unaona yenyewe tu this I fear this most ama iko huku.
But sasa tu niulize tu swali. Tukiongelea mambo ya kutengwa, tulikuwa na mambo ya kutengwa. Unaweza kuwa kuna ka behavior si ukuwa nayo, si wasi wa slums.
Yeah.
Ka behavior fulani kenye hata wewe tu mse tu wa Mukuru tu unashangaa mse anachoma. Wacha kuchoma.
Yeah.
Wacha kuchoma. Nini nini? Wacha nikwambie sisi
Hakuna. Tuna bado define kuchoma ni nini.
wacha nipate na example. Kuna time nilikuwa kwa group fulani ya Kibende. So kuna time tumeitwa pale Kenya Monetary Studies, Kenya School of Monetary Studies pale survey. So unajua ni buffet. So wanaenda mtu alikuja na mountain, alafu juu kuna vitu mob, so alienda akaona kuna stuff yellow mahali, akachota, kumbe ilikuwa ni Blue Band.
Ba.
So anapita kuna ki Blue Band ameweka hapa juu ya plate. Alafu sasa anashangaa
Fuck.
No, but it's true, kusema tu kweli ina make sense because hadi mimi nikipeana tu example, kuna time tumeitwa event na event ulikuwa unafaa utokee kama umejirepresent, usikuje pia vile unataka. But then the way watu wali show up, wallahi tulianza kutengwa tu mapema.
Rubembe. Wali represent home.
Si kwa ubaya, I mean, yeah, as in it's fine, it's your fashion, it's whatever.
Waliwakilisha nyumbani. Yeah.
But sasa jamani, Arafat kwa mali official jo hizi ma nini hizi,
Arafat si mbaya, msiget vibaya.
sijasema ni mbaya, it's good fashion, but kuna venye pia ukitwa places zingine, in as much as umetoka ghetto, dress accordingly.
Watu wasifungi. Yeah, by the way.
Usikuje ukikaa vile pia unataka. Imagine tulipoteza opportunity hivyo.
unakuja ulilala tei, unakuja ukinuka machwara.
Exactly.
As in, enda tu nunue hata ile perfume ya 100.
Umelegalize pimiwa.
As in ukitoka ile oga, oga.
Wewe unanuka OG.
Ile udont kenye iko kwa mtaa tunapata tunaibeba kila mahali ya
Exactly.
And it's unnecessary.
ikuwe
Juu mkitoka pale mmechoma.
Mimi kitu
Juu kuna mse anaweza sema ni aje mimi nimetoka Mukuru.
Mkitoka pale
Badala ya shock, ile shock ati tuko shocked juu penye unajirepresent ukae mse wa Mukuru. Kuna hiyo shock, then kuna ile ya hata ungetushow tunajua.
Jua.
Kani even they ask you, they'll ask you which slum are you from?
Unaona, juu kuna ile shock ya umse venye unabonga, venye unabonga.
Because when I get so
I come from Mukuru. Mukuru the slums, nasema yes. Where exactly? Juu your language is on point, umedress uko on point, uko very respectful mpaka venye unajipresent wasa wako like.
Yeah.
Alafu naona kuna msee mwingine amekuja tu, ametoka tu na maflota tu mtaani, amekuja tu kalesa, amejaa vumbi, vumbi mpaka hapa hivi.
Anakuja anakugotea.
It's like it is unnecessary.
Anakuja anakugotea ile bro za chini.
But kitu moja mi najuanga, kitu mi personally I think nili have kuvisit for the very first time by the Kanyanga slum ilikuwa 2021.
anachoma.
Na get. And let me tell you, skiza, mi nilika
Hiyo ni pressure.
No.
but already ile experience niko nayo wasena za washow, hata ni I mean, nimepiga almost 10 years ile experience niko nayo ya mtaa.
Ten peke yake.
Unacheki wewe umezaliwa,
Ngoja 2021 na saa hii 2025, ama hiyo ni
That's not. That's
wewe sikiza.
hesabu ya slums.
So kitu moja
Sasa kama
Hiyo ni hesabu.
so
Nauliza, amesema 2021.
buda, hiyo ni ngori, hiyo ni ngori.
Alafu 10 years, alafu 10 years tuko 2025.
I'm a times two.
Unajua hiyo hesabu?
I'm a times two.
Ama experience ni ya 10 years. 10 years iko sawa.
Exactly. Buda, unacheki. So personally mi nikikuja kuja mara ya kwanza kwanza cause I had projects around, I was really getting it hard. Unaget kumingle kama kuna wase wenye wako don't care, they don't care about shit. Manze ni mtaa like wao kuna vitu big big hizo wasumbua, vitu ndogo ndogo kama mapenzi hizo wasumbua. Wao like wana focus na serious thing in life. Nacheki.
Food
Okay, wanalia mtaani ile the next meal, unacheki. So wale wase wakakuwa so mad that what they want. And kama kuna base fit nime, I think pia inafaa vijana opportunity mzuri ya kutackle life the way it should be. Vijana especially gender yetu, I think ni huko, cause na get you can, kama unaweza survive, unaweza ishi life fiti huko ghetto, then you can survive anywhere you want to, you can survive in this world. So naambia msee, unacheki kitu kama slum ndio isikuaffect, usikubali jengo kwa akili yako mentality, because maybe ukuchoose kuzaliwa hapa, but hapa ndio mzae na mkoro wamefika napi, maybe hata kama unajituma maybe imekufikisha hapa, but usijenge kwa akili yako. Yes, hapa si base mbaya pa kukaa, but usijenge hapa, kuwa na vision na isikudefine. Nice.
Naweza ongelelea poverty.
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 Shit. But ni umbrella name.
Poverty itaingia tu na
Juu hizi vitu zote kubwa tunapaka hiki kitu rangi mafuta.
Mafuta. Tunairembesha.
Na ni poverty
Poverty tu.
Okay, umaskini, umaskini.
bado.
Slum life, poverty.
Umaskini.
Umaskini itakufanya usurvive kitu kingine ndio unashtuka.
Ushaienda mahali unaona wase wenye wanaishi.
Yo.
Mimi naingiaga places zingine,
Bas, ndio hiyo.
Unajionea huruma.
You be like, man.
kuna place juu mfanya ma team building. Of course, hauna mse wa hapa hivi mtaani atakuita team building. Team
Nini?
Wapi?
building ni vitu za wadosi wadosi.
Bana, vacation,
Unaingia ni
Huko sio
retreat,
kuna place nilienda mpaka nikauliza, hii ni hoteli?
iko na do.
Nikaambiwa zi.
sunset.
Hii ni nyumba ya msee.
Man, okay.
Iko na room 15. 15.
On restaurant.
Ndio niliuliza hii ni hoteli. Juu hata wale wasee wameenda team building walienda wakaomba hiyo place juu walikuwa wengi, wakae huko juu it's a big house.
Na wakatoshea.
Hiyo wewe unajua unatokaga hivi ukiwa kwa mlango, uko kitchen, uko bedroom, na uko sitting room.
Kona nyingine. Usikii ukifanya hivi, ukifanya hivi, kona iko kitchen, iko bedroom.
Ukiwa kwa bed unafunga mlango. Ukiwa kwa bed unafunga mlango.
Ukifanya hivi unaweza angusha nguo za jana, unashindwa,
Man, unasikia sasa mimi kuna job
Umezoea kona nne, umezoea four corners.
Mazee ukisilisha unafunga mlango.
nilikuwa nafanya. Kuna job nilikuwa nafanya ya transcription, nasikia msee anabonga venye, you know, you open the fridge, there is pizza, there is KFC. Number one, mimi fridge nilinunua vile nilifika 30 years. That's the first time mimi nilinunua fridge. Sisi kwetu hakuwa na fridge. Food ikipikwa ikuliwe hii,
Iishe.
Okay.
itaharibika.
Fridge ni wewe.
Free ni either wewe ama food la mlale kwa hiyo nyumba.
Fridge ni wewe. So unaenda mahali unaambiwa enda uangalie kwa fridge, hata hujui fridge inafunguliwa kwa aje.
Wapi?
Unafika hapo unakuwa shocked, kwanza unasimama. It has too many things. Unaambiwa just pick something.
Like sijui mimi hapo kwanza kwa fridge, sijui ni mimi peke yangu ama mimi si wale watu tulikuwa tunaenda kufungua hivi na time hiyo light.
Hiyo light.
Like
Nifungia ndani.
unaona hii mnakishanga wapi? Hii kitu. Wewe unaniambia baridi.
Oh, time light ya fridge ndio ipo.
Baridi inatoka huku chini. Hivi unaangalia hiyo light like ni poverty. Hizi vitu hujaiona.
Ni poverty.
By the exposure, exposure.
Kwenyu chakula ikipikwa nani hata
Na kuna kulazimishana kukula. Ati hutaki
ati
Ah,
inakuwa bro.
Shauri yako, ile
Haiko inatosha.
bro.
shauri yako.
umeshiba.
Oh, umeshiba.
Umeshiba, haiko inatosha.
Umeshiba.
Ah.
Unaenda place nasikia baby eat, baby eat, aki please baby eat, uko like
Ndio like
I think you guys understand this thing so much.
na ndio maana unakuta huyu msee amezoea asubuhi ni chai, labda hata ni dufia ama ni ile na hakuna.
I think it's an experience. Ama hata hakuna sometimes.
Sasa umeenda umemchukua umempeleka ati mkate anaweza kula mzima peke yake na imepakwa Blue Band.
Lunch unainama.
Na iko na mpaka jam.
Bro.
And I think
aibu.
Hizi vitu anaoneka kwa TV.
that's why like msee wa mtaa akienda apate a buffet, unatakanga uchukue like kila kitu kwa
Kila kitu.
Yeah.
hiyo line.
Because
Alafu unafika, alafu I think caterers wanapimanga watu. Unapatanga huku vitu zenye unahitaji ziko huko mwisho, then
masema wabaki.
Sasa hapo umejaza.
huku ukiendanga umejaa
By the time unafika pale.
Ile at least I think pia one of the things tunafaa kufanya kama wewe ni msee wa slum na uko a bit exposed, naambia tu wasee, buffet unaweza rudia.
Mmerelax.
Unaweza usijaze tu plate, alafu unaweza tu piga lap uone ni nini iko,
Eh, mpaka capacity.
ndo urudi kwa.
alafu ujipa juu. Mimi number one, mi vitu sifanyagi ati ende kunywa ile supu itafungua tumbo. Naambiaga a mimi usinidanganya, mtaki nikule.
Usinidanganye wewe. Nataki nikule, si ndio? Nishai saa hii, najua rada zenu
Hizo ni plans.
Hizo
Hizo ni plans.
wase.
nishakusoma.
Nisha
Yeah.
Ume mention exposure na nimekuja pia kurealize pia tukiwa huku slums, most of us hatuna exposure.
kusoma.
That's why I think sometimes tukiwa kwa place kama kuna hiyo buffet ama maybe unaenda kwa kihao kinakaa ama umeitwa event inakaa in a certain way, kuna vile utaanza ku overdo, ku overreact because this is not what you are used to. Hujazoea hivi. So that's why I think unapatanga maybe that's why tuna overreact tukienda places zingine. Juu sasa you have not been exposed to this kind of life and then imekuja tu pap.
Nikakuharden.
Yeah.
Alafu apart hata
Kai, si mko na roho mawe.
Si acha hivyo.
from kunini kukufanya ukuwe na hiyo kutaka kufanya, pia sometimes na feel kwa kwenda kwa hizi places kubwa unapatanga unajua uko kwa slum, then unapatanga na msee ametoka Karen, all those big places, una have kujiweka kando.
Yeah.
Kujiisolate.
Hata uinteract na wase unaanza kujijudge like maybe nikiongea kizungu yangu it makes sense and all that.
That's why I said
Ama una overdo vile Vila amesema, because niko a bit exposed, naanza kufanya vitu kwa extreme, unaanza
Unaanza
kuonesha, clout chase.
leta wipes. Leta, it's like it is unnecessary.
Kimbele mbele.
Unaweza ongea tu pole pole na atakusikia. Unaona, unaanza kufanya vitu to the extreme kujaribu kuficha hujatoka place umetoka, but Unajua kwa hiyo interaction,
Sasa unaambiwa tu ni future white.
unapita ni kama mlevi, ushaikuwa tu umekunywa tu vizuri, alafu unapita mahali mokoro wako. So hutaki ajue ni mlevi. So venye una behave ni anajua. Because venye unatembea ni weird.
Anajua, oh, wewe unamwangalia kama macho iko.
Ni weird. Hata mpaka nakuuliza kwani na si ulikuwa umejaribu kujifanya?
Alafu ukimwambia kitu unairudia mara mbili aone.
Si ndio? Kidogo kidogo mwanza kusmile.
Sasa ndio umejiexpose hiyo kujaribu kuficha. So I think unafaa kuwa na level of confidence.
The level of confidence, by the way, ina matter sana.
Unakaa mahali na wase because huwezi kataza wase kukuwa na whatever stereotype wako nayo. Hiyo stereotype haijatoka from nowhere. It has come from somewhere. So but kwa hiyo interaction watarealize huyu msee ni different. Si kama wale wase wengine tumesha interact nao wa slums. So unaanza kuchange hiyo narrative.
Yeah.
Usiwalazimisha ati ni vibaya kuchukulia wa slum vibaya, unaambia nani?
Yo.
Of course.
But with your interaction, with your behavior, utaanza kuona mentality yao inabadilika. The way you speak, the way you approach people, the way you solve things. Juu pia kuna msee mwingine tu ametoka tu pia huko place yenye ni affluent, but pia ana overdo. Mpaka unaona mabeste zake wanamshow it's unnecessary.
It's enough, bro. Una clout.
It is unnecessary hizo vitu unafaa. So si wase tu wa slum overdo.
Lakini pia bado mimi ningetaka kusema unaona slum yuko ni place ukisota ndio unaenda. Mimi kuna watu nimekaa nao. Mse hakuwa anaishi slum. Mse si wa slum, lakini kulienda tu financial ni Yaani ikabidi we ile nyumba nilikuwa nalipa ya 10,000 usikii siwezi ilipa sasa.
Nakashika shake.
Yeah.
Lakini ghetto nasikia kuna mpaka hadi ya 3,000 anaenda huko. Sasa unaona akienda huko kwa ameenda na life ingine. Anaenda anakuta kumbe huku hivi we huku mtu achekeshangwi. Sasa unaona yeye alikuwa ameleta ile nini yake huku, anakuja anakuta huku sasa huku ni kama kuna wenyewe.
Eh, mazee. Nime experience that thing.
Unaona?
Time nilikuwa mgeni.
Alafu mtaa watu ndio watu wageni.
Time nilikuwa mgeni.
Of course.
Exactly.
Ajulikananga tu.
Unajuli huwezi ficha.
So, bana, for example, mi nilikuwa, let me be honest.
Unaona tu kile kitu.
Wacha nikuwe honest, mazee nimetoka tu kampo.
Kwanza hadi mademu.
Nimekaa mghetto because I had a project around when nimewashow. So na get mimi personally, obviously nimezoea lunch na kula lunch mzuri. So mimi niko around, the guys were like, man, you try to kula choma, choma ni chapati imekatakatwa and soup. Man, I was having it hard. I was like, imekuwa supu ya ndengu. So kama ya mtoto mdogo.
Lakini sumezoea.
Sasa
Sasa ni part of life.
No, nikiwa mgeni. Ngoja nikiwa mgeni. Nasema ngoja.
Nani alikwambia ukule choma? Ungeenda tu kwa bucha uchome nyama yako.
Yeah, uchomwe nyama.
Ngoja. Ngoja niko mgeni. We, ngoja sasa kitu moja.
Tuko pia na food ya watu wako na pesa. Pesa yako.
Ngoja. Ziggy, wacha ni
ulikuwa pesa yako.
Sio kila mtu kula choma.
explain hii. Let me finish. Kama, let me finish. I had my boys. Na kuna venye ningejeka like me pia niko top ku.
Nashikwa na food
I'm like,
Wewe ulikuwa pressure utaha.
poisoning. Nashikwa na food poisoning hapo.
no, no, no. Alafu ako zile za, unajua sasa ile ukijeka hiyo bushi will be like, kijana. Unaweza ku down sana.
Unasikia unakula choma.
Wakukula choma una mingle na wao. So with time nika learn, then I had to learn their way, the way they speak ndio fit in, because mazee huwezi kama na slang ya, let me say Kilimani na kaa nayo hapa alafu wacha ufala bro. Unacheki?
Wacha ni disagree na wewe kiasi. Slums hatupendi pretenders.
Be real.
Exactly.
Kama wewe ni wakile, kuja na wakile. Tu wewe ni wakile. Utatafuta sema huyu si wa hapa, huyu ni mwelewe, huyu ni mse wa na
But fit in.
Usi
atafiti juu
Nataka
pretend.
wanamwanda. Shida ni una pretend, wasa wanaona hii pretense yako si real.
vizuri. Unaoverdo.
See.
Kuwa tu real. Kama wewe umetoka place kuna do, usikuje kujifanya wewe umesota ati unaenda unakula sijui choma, utaumwa na
Una fake.
Ah.
tumbo, utashikwa na food poisoning.
Zi, sasa
Ambia tu wase ni aje, mimi nitakuja nitalipa.
Kuleni choma.
Choma inapea mtu food poisoning.
Nitalipa.
aje, chapati na dengu ama maragwe.
Nitalipa. Mimi hii budget ni yangu, but mimi siwezi kula hii. Utasikia watakushow tu ni aje, wewe usijali.
Yeah, it was back then mentality.
Weka tu na sisi tukimaliza kula tutakushow hoteli mahali utaku. Pesa watakuletea mpaka hizo vitu unataka.
Ama unapigiwa order huko unakulanga choma unakula yako.
It was back then mentality. It was back then mentality. Sasa nika outgrow, nikakuwa mwenyeji. Sasa hivi naranta.
So niko na swali tukiwa tu bado kwa historia ya slums and whatever, have we ever been in a relationship with mtu ametoka kwa Kibombe ama we've had friends, and how was it? How was the experience?
Eh, niseme kitu.
Mimi bana, mimi jo, mimi naenda hivi nimepatana, acha niseme tu ni wapi, lakini hakuwa ghetto. We, hey, kwanza it was, nakumbuka what was new to me kwenda, ameniita, nimeenda hivi kwao. And then hey, kwanza unakuta hey, huku na bell. So natafuta mali yako akitoka kufanya kako nini kama mali kako. Nimekuja tu, nimekuja.
Doorbell. Kaka kaka. Mimba kwa soundroof buda, kuna kelele.
Knock knock. Sikia tu mtu anatoka nje. I was like, ooh.
Man, you really felt that, bro.
Yani, for real, yani mimi.
Man.
Oh my God.
Ungenishow, ungetaka tu nikuje nikuchome.
Ungekuwa tu honest, man. Next time use this. Will you feel humiliated, si ndio?
Bana jo, and it was new for me.
I can feel that shit.
Wenyewe mimi nilikuwa nasikiaga it's new, but ilikuwa exposure yenyewe tamu. Mimi nilibambika na hiyo relationship. Juu ule mtu alikuwa anaonyesha vitu mimi nilikuwa naonea kwa TV.
Mimi nakumbuka siku yangu ya kwanza kukula pizza, man. I was so excited. Nilikuwa mchapo mpaka na dem. I was so excited.
Like,
Siku ya kwanza kupanda escalator.
Mimi hiyo sasa.
Wacha.
we
Escalator wacha.
Hiyo ndo pressure.
wacha wewe na lift.
Hadi elevator, hadi wa leo mimi sijaipenda hiyo kitu.
Na lift unashikilia ukuta hivi, be like, oh man.
Mimi hata naonanga clips wase wakianguka kwa hizo nini, niko like mimi siwezi cheka juu.
Inanipeanga pressure walai. Wa!
Ai. Diving hapo ndo we.
Kwanza uhate stairs. Ama hapa masenye nafika chini alafu ndio.
Ushuke.
Naweza bounce vibaya
Like
Tutapiga saba hapo.
uanguke.
Oh, I mean, for me,
experience yako ya kwanza kula cotton candy.
we
Mimi sijaikula cotton candy.
Hata mimi sijawahi.
Sipendi
that ile kaka kibluish hivi kikubwa linaisha ila kama maji maji.
Nakwambia ile kitu nilikuwa naishika hivi naifanya hivi na
I've eaten that thing.
kwani ya kitu.
Hicho nimekula Garden City.
Sio umenunua pesa ngapi?
Hata nilibaiwa.
Buda nataka na kakijiti hivi na kibigi.
Alafu there's a time huku mtaa kuna wase walikuwa wameanza hizo biashara za cotton candy. Like watu wako so excited.
Like, what are these?
Ni kitu mpya, but unapata kwa huko nje watu wamezoea hizi vitu. But watu wako so excited
Hizi ni mambo ya kawaida.
Aki
hii.
Ni the
Buda,
inafurahisha.
same way na mtu kupigwa koto ghetto.
wewe kitu ingine ni
Watu kunyolewa, kunyongwa, yani kuibiwa, hiyo ni normal.
Hiyo ni normal. Hiyo ni normal.
Wewe unatuambia nini?
no. Vitu kama face painting hiyo hatujuangi mtaa.
Yeah.
Unaambiwa wewe ilikuwa tu siku mbaya.
Wewe bwana.
Hiyo ilikuwa tu siku yako.
Iza jo.
You are some people.
Usijali, utabarikiwa na yaani unajua kupatiwa.
Sijali. Na sasa hiyo mtu imemtraumatize ni first time aje. Mimi kuna msemo nipigia story. Like alienda hivi, ameenda hivi, ameingia. Mimi niko ghetto, amenichochea. Nakutana na mtu tatu. Three men. Nini nini. Boy ashaingia baridi. Amekaa chini. Toa simu, ametoa wallet, kila kitu amepatiana. Amenyamaza. Amejaribu kuongea. Ingiza baridi kama amenyamaza. Ati wasa washaenda ndo jamaa anaanza. Wezi. Wezi. Watu wanakuja wanauliza wako wapi? Wameenda. Alafu swaki like ule msee nilikuwa namwangalia enyewe msee ako traumatized vibaya, hajaiona hivi.
Ilimtraumatized aki.
Huyu hajaiona hivi.
Alikaribishwa ghetto.
But like, fuck.
Alikaribishwa ghetto.
Lazima tuingie kwa huyu.
Alikaribishwa. Watu wanakujuaga.
So,
Kuna tu place ukiingia tu chochote na tu watu unafura. Unafura wanaona huyu kumbe ni wako, unafura.
Watu mtakaa don't care.
Na unakuja wadhani aje maboys ukipi?
But for me, mimi according na swali ya Bilha, I think hakuna venye mimi basi kuisadi kuka slum ili affect relationship yangu na get, cause okay, alinijua before nikiwa venye nilikuwa, kanijua nilikuwa hapa pia kishughuli na mimi ni msee wa kutoka.
Ati umeingiza baridi hivi unajua nyama.
But then hata kama basi watoka ghetto na maybe ukakuwa na dem anakaa kibombe ama chali anakaa kibombe, kama really anakupenda, afai basi, ifai basi place unatoka define love yenu na get.
Uko sure?
Ngoja sikiza, kama usi nini, usini object, wewe nisikize, si ndio?
Niko tu nimenyamaza.
Asipo objection ni maoni yake.
Ah, ni maoni yake, najibu swali ya Bill.
Nimenyamaza tu. Haifai, ideally haifai.
Kama ideally haifai, si ndio? Cause kama anabidi ni kijana mazo uko na vision mingi sana, like one day uta grow, yeah, hii ni part ya jana napitia, because I'm sure those great people, they have a story to tell ya struggle kama hii sahi, si ndio? Okay, when you grow things kwa familia, well and good, but some of us tunajitafutia na at some point basi hii ni jana tumepitia, we are going somewhere. So kama sana kupenda, anafaa at least msi yako na jana, msi yako na vision, cause I'm sure kila time kila msi inafika. So if I could define, because mimi namjua tu ughetto ni mentality yako unaibeba,
What is ghetto?
Mimi
like okay, hiyo slum thing
pia mimi sikatane na yeye, lakini atatupata.
Nishakataa, mimi nishakataa.
Concept ya kwanza ni hiyo story ya mapenzi.
kataa.
Kwanza tunafaa tujue kama mapenzi ni kweli ama ni hekaya za wasi.
Ni biashara. Ama ni biashara.
Hiyo tuiweke kando. But wewe kama boy wa mtaani, tuko hapa juu hatuna do. Tuko na pesa tungekuwa kile.
Of course.
But sasa wewe unaenda umeanza kudate dem mwenyewe ana weekend ni siku ya sherehe
kwa
Yeah.
na akunywi kaunti ya so saba, yani atakuwa kile Jack Daniels kwa meza,
Mattel VSOP
Don Julio. Anataka Don Julio.
ni martini ya 21K, hizo ndio amezoea. Alafu anakuambia tu nipeleke out. Hiyo kwanza sasa inakupatia kwanza hiyo kwanza
Any pressure.
nampeleka Rowe.
trauma, hiyo kwanza inaanza kukutraumatize.
Hiyo ni trauma, hiyo ni stress.
Juu
Okay, date class
Utaanza.
si hivyo, place yenye anataka muende ni place yenye unless uchukue nini Bolt ama Uber.
yako, date tu class yako basi.
Ni place yenye huwezi enda Kalesa.
Na sasa ni savings mzima.
Na mbona kwanza unaitafuta kwa Google Map juu hujaisikia.
Hata hujui.
Anaongea sana jina fulani.
Hujaisikia. Alafu anakuambia, "Babe, it's your treat." Unaanza tu ku break up tu na msee, unamwambia tu
Maana imekuwa nice kuwa na wewe mazee. Wewe ni morio wangu lakini hapa nyewe mazee.
good knowing you. Good knowing you.
Mazee ni morio wangu lakini mazee hapo umenichapa kiboko tu hapo.
Juu ukidate dem wa mtaani, ukiona thao uko mbele.
Mazee Na by the way, kama kuna kitu moja nimelana mademu wa
Ai.
Umesema zao.
mtaani. Ngoja sasa.
Unasema thao uko mbele.
Ngoja. Tabi, kama kuna kitu nimelana mademu wa mtaani au wale mademu kitu ingine ngori sana get. Akipata kama chali yake ako na maybe ameongea na mademu wengine ama anasikia stories zingine kuhusu chali yake, ni ata follow up. Unafanya na morio wangu, kuna huyu dem, kuna huyu, okay, kuna huyu best yangu alikuwa na dem, si mimi, alikuwa na dem. Alikuwa na dem. So huyu msee alikuwa anakaga sana mtaa. But alikuwa anaenda job anakaa jioni. So wale wasee wakimsnitch snitch unakutania ana follow up. Hapo kama kuna mademu wanang'orea chali yake, yeye ashafika pale. Unafanya na chali yangu ile bro code. Na pia Mamorio. Mamorio maybe nipate manzi yako kuna mademu wengine, mimi nda follow up. Unafanya na manzi yako.
Ghetto si yes tu.
Unaona?
Aje sasa
Tuseme tu ghetto si yes tu.
Okay, ni kitu tu real.
una follow up na dem si wako.
Loyalty. Huko uje sasa Mamorio. Sasa Mamorio wewe.
Dem ni wetu.
Mamorio wangu wewe.
Ni tani yako.
Try Mamorio wangu sasa.
Ilikuwa ni tani yako.
Try Mamorio wangu.
Unajua sasa shida inakuwaga hivi, na niyo trust unapatia mamurio wako ndo anakukulia mali.
Wale ni masimba.
Juu inamuuma akiona ikikuliwa juu ni yake, ako na share.
Ujaribu.
Unaona? So usiwai trust msee.
Usijaribu.
Wala nikwambie, usiwai trust msee.
Jaribu.
Lakini hizo zote zina
Uta
Jaribu.
apply kwote, kwa mabombe, kwa si, mimi na feel ina apply kwote, eh.
Wow, kuna huko. Huko nalio naleta chiwawa.
Hata uko na.
Huko nalio naleta chiwawa. Naleta maua. Mbona naleta maua na kibuke hivi?
So guys, we'll be taking a short break.
Wewe unapenda kachoma.
So kindly make sure pia una subscribe, tuma comments pale, let us know what you think, what you feel. Like, share, whatever.
Yeah.
We'll catch you up later.
Na watu wajibambe.
You're nice, man.
Welcome back to yet another episode ya Uko Fiti, na tunaendelea bado na topic ya slum life na mental health.
Yeah.
So, mental health, hii ni jina imekuwa kwa mtaa, but mi kusema tu kweli ndio imeanza kusink sahi. Sahi ndio kila mtu ako like mental health, mental health, mental health. Ndio like sasa ndio sahi, and I think ni watu wameanza kuembrace na wameanza kurealize where shit is real. But back then tulikuwa tunaona mental health ni kibombe, like it affects, ndio.
Yeah. I want anything.
So my question is, what are some of the challenges zenye zina, what are some of the challenges za mental health zenye zinatu affect kwa historia ya slum life?
Mazee, to begin with kwangu ni peer pressure. Unaona? Kama unakaa mtaa unatamani kukaa kama wale wasee. Hata wewe you will do anything you can do in your position kama msee wa basi wa mtaa ufike that place. Unaget ni pressure mingi sana, unaget hapa una mboka stable. Ndio unaget ni hand to mouth peke yake kwa kitu unasave ama una invest on something. So I think inakuanga peer pressure. Juu me, what I know, most of the people, most of the youth wengi sana, ni very few of them run businesses, of which what I know they are mostly wengi wako employed and they are just working hand to mouth. So peer pressure inakuanga like, man, you just want to be those guys. Wale wase ukishatawa hata wewe wananukia vizuri nini, hiyo pia pressure inasukumanga wase sana sana sana. I think kwangu ni hiyo.
Mimi ningesema ni mostly watu wamekuwa wakiconsider kama mental health ni wazimu. Like, so it's a myth. People think it's a myth.
Yeah, true.
Ati ukisikia tu mental health umefiat ama mental health ni ya wasee wazimu, ama in case wanatumia akili, yaani hujui, hawajui mental health thing.
Yeah.
Yeah, so like ina confuse most people na pia bado msee kwa na hiyo self awareness.
Kwangu naweza nikasema watu wako ignorant, but most of them wako ignorant kwa sababu hawajapata information.
Exactly.
Wewe unaweza kuwa uko learned, umesoma, but unaenda unasoma publication ya mental health, una float juu hujui nini wanasema, as in venye wanaandika hizo documents zao, venye wana communicate the information iko so high hapo juu in terms ya the language wanatumia.
Hawaja simplify.
Mm-hmm.
So at least kukikuwa na initiatives kama hii, kama Uko Fiti Podcast, mahali tunakaa tunajaribu ku break down hii mental health into pieces zenye wase wanaweza understand, inasaidia.
Mm-hmm.
Sasa ndo unaget wase wanaanza kui understand more, because unajua human beings hupenda simplicity.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Shortcuts.
Ukisema mwenda wazimu, kila mtu anajua unaongelea. Na sasa shida ilikuwa mental health ama mental illness zote zilikuwa zinachukuliwa kama mwenda wazimu. Hapo sasa ndio ilikuwa problem.
Oh, yeah, kwa shida hapo.
Alafu pia tukaconcentrate sana na illness badala ya kuangalia conditions, kuangalia sasa wellness. I think information sasa ni wellness. Are you okay? Umeamka? How are you feeling? Are you happy? If you are not happy, are you able to kukuwa productive?
Mm-hmm.
Life yako are you satisfied na life yako? Yes, kuna mse mwenye hapa kwa slum alishafika, but kuna mse mwenye ana target better life, but mahali yako ametosheka, kuna ako contented na mahali niko, I'm good
Mm.
Mm-hmm.
where I am, working towards better.
Yeah. Mm.
Mm-hmm.
So unaona hiyo msee at least mentally, because asha accept situation yake na ana work towards resolving some of these things. So unaona hiyo msee at least mentally, because asha accept situation yake na ana work towards resolving some of these things. Ye utapata kwa hiyo spectrum ya mental health from bad to nini, alafu unajua inaanzaga negative, then kuna mahali penye not good, not bad, alafu uko poa. Kuna hiyo spectrum. So una get to, how do you now get back at least to zero?
Mm-hmm.
A lot of people wanataka waende wakuje kwa positive, but if you can just move from negative to zero, una make a positive step.
Exactly. Ustabilize kwanza.
Because sasa hii story unataka utoke negative to positive huko pia inakupea pressure,
Positive directly. Exactly.
Mm-hmm.
because unataka umove kwa hiyo spectrum so fast, but like just take your time. To positive huko pia inakupea pressure,
Positive directly.
Mm-hmm.
Exactly.
because unataka umove kwa hiyo spectrum so fast, but like just take, because hiyo ni condition yenye una manage, categorize hizo kuweka watu kwa boxes. So kuna kitu tunasemaga kwa mental health field, unaweza ukakuwa mentally well hata kama una deal na mental illness.
Exactly.
Just the same way venye watu wanasemaga, just because uko na an illness does not mean that you are not, but I am mentally healthy.
Mm-hmm.
Because najua kumanage my bipolar, najua my triggers, I am taking my medication, so I am mentally healthy although niko na mental illness.
Exactly.
So unaona, so hiyo ni condition una, but that does not mean hauko physically healthy.
Was exactly.
Unaona, kuna issue ya health na kuna illness.
Mm.
So ukimanage illness zako na conditions zako, bado unaweza maintain your health na uko well.
Illness.
So for example, naweza nikakuwa niko, because what we don't, at least ile tunaweza tukasema ni ati stigma imepungua.
Exactly. Yeah, very good.
People can talk about mental health.
Freely, bila kujajiwa.
Mama tunabonga, watu waoni, oh, mnaongelea vitu za wazimu nini.
Sure.
So I think we have already done a lot of work. Juu once umemaliza the stigma itself, alafu watu wameanza ku accept, and it brings questions. Sasa nauliza, nawezaje kuwa mgonjwa na bado niko healthy? Then now you can explain.
Mm-hmm.
Naanze kuona logic how it comes in. Because what we don't, at least ile tunaweza tukasema ni ati stigma imepungua.
Exactly. Yeah, very good.
People can talk about mental health.
Freely, bila kujajiwa.
Mama tunabonga, watu waoni, oh, mnaongelea vitu za wazimu nini.
Sure.
So I think we have already done a lot of work. Juu once umemaliza the stigma itself, alafu watu wameanza ku accept mental health venye wame accept physical health.
I was hata hapo ndo nilikuwa naelekea, like what are some of the stigmas zenye, okay, yes, tumefanya the bigger part.
Very true. Very true.
Okay, hatuwezi sema tumefanya the bigger part, but tumefanya most part.
Wasi maybe ni okay, kwa hub ni juu wasee wako so free, tunaongeanga hizi vitu, but huko nje wasee wayuko hivyo free kusema na suffer from this and this and this, hii ndo kitu ni trigger and all that. Juu msee anaona akisema ataonekana weakly, so ana brush off hizo vitu na hiyo kitu inaendelea inamkula, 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 ndo unapata msee hapo ndo watu wanaanzaga kuanza kusema, "Oh, alikuwa anavuta bangi sana and all that." Kumbe alikuwa amekelea hizo stuff zote in juu
Mm-hmm.
Mm.
alianza kusema, mkamwambia hiyo ni ugonjwa ya wadosi, usiache ufale, ni ugonjwa wa wadosi, na kumbe ugonjwa wa wadosi inamkula pole pole.
Mm-hmm. Very.
Yuko hivyo free kusema na suffer from this and this and this, hii ndo kitu ni trigger and all that. Juu msee anaona akisema ataonekana weakly, so ana brush off hizo vitu na hiyo kitu inaendelea inamkula, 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 ndo unapata msee Hapo ndo watu wanaanzaga kuanza kusema, oh, alikuwa anavuta bangi sana and all that. Kumbe alikuwa amekelea hizo stuff zote in juu alianza kusema mkamwambia hiyo ni ugonjwa ya wadosi. Usiache ufale, ni ugonjwa wa wadosi. Na kumbe ugonjwa wa wadosi inamkula pole pole.
Very true, very true. I think pia maybe niki-emphasize yenye msee alisema lack of awareness na lack of proper education about mental health. Inafaa msee akisha before kwanza before msee haja come forward kutake hiyo process, because ni process by the way, hiyo procedure mzima kwanza anafaa aelimishwe kwanza or create a good awareness na foundation mzuri ya kuchange mentality yake, kumwambia like it's not all about si ya watu mabombe peke yake, pia sisi wase wa mtaa kuna pressure mingi tunaface kwa life yenye inatibiwa through kuongelelea. Una get once usha create that, ushampatia that safety na ile yo anaogopa obvious as a snitch, so usha win ile trust yake na his or her perspective about mental health. So the first thing to win trust yake ni kumwelimisha, ni kumtake process pole pole, na through that una try to use the most and safest way ya kuwin his trust back. Una get, cause wenyewe huku nje hata time nilikuwa na depression, like ningeambia msee naenda kuona psychologist or therapist, angeni view ni ile point ya buda, hey man, because by the way mental health is very expensive.
Wadosi. Dosi.
Kulipia therapist vitu kama hizo ni very expensive. So anaget ni ile man yenyewe you are dying to a point ifika mpaka unaenda unalipia mtu tu akuongelee tu upone akili, una get. But then that then kulikuwa na facilities thanks to the organization ilikuwa that then, of which so nika learn that umsana auko really aware about mental health because hapa ina drive kila
Are we expecting too much? I think, do we just go telling everybody we have an illness, a physical illness?
No.
So why do we expect that utaenda uambie tu kila mtu uko na mental illness?
I think for on me with experience, like the first thing nilikuwa na go through all those things, the first people niliambia, the way they reacted to it, ilinishut that kushare na wasee ilikuwa
Ule
yeah, ikako closed off.
so hard. Like reaction ya mtu unaambia, and then unajua msee akiwa kwa situation anatakanga kikam kukuambia.
We just go telling everybody we have an illness, a physical illness.
no.
So why do we expect that utaenda uambie tu kila mtu uko na mental illness?
I think for on me with experience, like the first thing nilikuwa na go through all those things.
Ule
And this is what I want us to look at. Number one, just like physical health, kuna issue ya confidentiality, kuko na issue ya sensitivity. So huwezi taka tu kila msee ajue unatekegia ARVs, juu hujui atareactaje.
Very true.
So it's not everyone you want to go share with them that niko na anxiety, niko na depression.
Kuna bipolar.
So si kila mtu.
Si kila mtu.
That's one.
Zingine za mimi kuheal personally. So,
And this is what I want us to look at. Number one, just like physical health, kuna issue ya confidentiality, kuko na issue ya sensitivity. So huwezi taka tu kila msee ajue unatekegia ARVs, juu hujui atareactaje.
Very true.
So it's not everyone you want to go share with them that niko na anxiety. So alafu pia for example, hapa kwa hii mtaa we are going through a lot. Mimi unakuja for example uko na heartbreak that tunataka huyu human being afanye vitu zenye naturally hazikuji naturally kwake.
True.
And that's why I think unaona kama hapa hub imetengeneza hiyo space where you can speak because now uko kwa wale like-minded people.
Yeah.
So you have a support system ya like-minded people.
Specialist.
So alafu pia for example, hapa kwa hii mtaa we are going through a lot. Mimi unakuja for example uko na heartbreak. Unakuja unanipigia story vile uliachana na demu yako. Na mimi niko na stress, sina do ya food. Nitasikiza story. Especially wale juu tuko kwa slum, we are all dealing with different issues.
Very true, man.
And ukikuja kuexplainia msee, unaweza ukamjudge and probably ana deal na bigger issues than you.
Unajua chenye naamini kwake.
So wewe umemletea tu issue zako, anaona unamkula tu akili. Oh, acha. Na hataki kukuwa rude.
Ningo niambia.
Anaingiza story zako za
hata unamwambia hiyo yako si big.
Unasema
So mtu ana feel
so pia lazima kukuwe na, especially wale juu tuko kwa slum, we are all dealing with different issues.
Very true, man.
And ukikuja kuexplainia msee, unaweza ukamjudge and probably ana deal.
So
Mimi nilikuwa na deal na my own demons. So if unaona venye hub inafanya, once ime create Hiyo community, then wewe kama msee unaenda unatengeneza your small community somewhere. Example, unakuja kunipigia story umeachwa na demu yako and probably budangu alikufa asubuhi.
So man, yeah, the weight of the grief.
So na deal na grief, no unaniletea ujinga, unaweza kula kofi. Unakuta au nilienda kuambia msee story yako akanipiga.
So
Mimi nilikuwa na deal na my own demons. So if unaona venye hub inafanya, once ime create hiyo community, then wewe kama msee unaenda unatengeneza, wachana na yeye, acha kutumia so much resources hapo. Juu hapo kando kuna msee anataka kubadilika na hiyo information imfiki juu una concentrate na huyu.
on him or her, na huyu
So number one, tuache ku expect too much from our society. Alafu change does not happen mara moja.
mara moja
Yeah.
Ina take time. Right now tuko na pod tunaongelea mental health.
systematically, yeah.
Confidently naweza nikasema, hey, mi deal na anxiety, tukibonga tukibonga tukibonga, hataki kukujua una waste time.
Yeah.
Waste time, by the way, sana.
So kuna msee tu mwenye utajua tu huyu habadiliki. Wachana na yeye, acha kutumia so much resources hapo. Juu hapo kando kuna msee anataka kubadilika na hiyo information imfiki juu una concentrate na huyu.
On him or her, na huyu.
So anakustigmatize because ya trauma yenye alifanywa na msee mwenye alikuwa na deal na the same issues kaa wewe. Ni kama sasa tuseme Bilha, wewe umetoka from a very serious heartbreak. Confidently naweza nikasema, hey, mi deal na anxiety, tukibonga tukibonga tukibonga, wase online wataona. Alafu wata build their small communities. So stigma haitawahi isha.
Yeah.
Sure.
Because huwezi change kila mtu and hujui watu na experience yao. Kuna msemo wenyewe siwezi nikakufanya uvuke kwenye pande yangu because you are still dealing with a lot of issues.
Yeah, sure.
So sometimes ni vizuri kuacha tu wasee because they are dealing with their own traumas. And sometimes sisi watu kwa mental health space we are too harsh on the community.
By the way.
Badala ya kutaka kujua, okay, why are you not interested? Kwa nini uko so negative about wale wase wenye wako na hii condition? Mse akuexplainia, anaweza
Unataka ku
Yeah.
kakuwa na logical explanation.
Yeah.
Unaona the other person.
Yeah.
So no matter what I do, siwezi nikakufanya uvuke kwenye pande yangu because you are still dealing with a lot of issues.
Yeah.
Yeah, sure.
So sometimes ni vizuri kuacha tu wasee because they are dealing with their own traumas. And sometimes sisi watu kwa mental health space we are too harsh on the community.
By the way.
Badala ya kutaka kujua, okay, why are you not interested? Kwa nini uko so negative about wale wase wenye wako na hii condition? Mse akuexplainia, anaweza kakuwa na logical explanation yenye utasikiza one maybe akamgonga vibaya akamuumiza.
Unataka ku Yeah. Hallucination.
So yeye anytime anaona msichana go through that thing anapata PTSD.
Yeah.
So hataki kukaribia, hata akikuja akisikia oh, hataki hata kuwakaribia because of a life experience. Na mwingine labda tu alisikia tu stories za jaba nini, so yeye tu ni ako tu ignorant. So yeye naye apewe information, abadilike ama akae. Juu si lazima abadilike, si must.
Mabadilike.
Maybe akamgonga vibaya akamuumiza.
Hallucination.
So yeye anytime anaona msichana go through that thing anapata PTSD.
Yeah.
So hataki kukaribia, hata akikuja akisikia oh, hataki hata kuwakaribia because of a life experience. Na mwingine labda tu alisikia tu stories za jaba nini, so yeye tu ni ako tu ignorant. So yeye naye apewe information, abadilike ama akae. Juu si lazima abadilike, si must.
Mabadilike.
So hivyo vile mmesikia, stigma will always be there. But that does not mean you do not seek for help. That does not mean usifanye research ama utafute tu watu true wenye mnaweza connect na, like vile amesema, creating a community.
Can I cut you short?
So mental health imekuja iko kwa mtaa, si ndio? Watu wana deal na whatever they are dealing with. So what are the coping mechanisms mtaa, sawa, zenye tunatumia
Ah, yeah.
Chafua meza.
kucope na whatever
Ah, yeah.
Chafua meza.
yeah, tukue honest.
I depend. Before that, before sijaenda kwa sasa kwa community huko, acha nijianze na mimi. Because siwezi toa uchafu kwa macho ya wengine ili hali pia yangu imezibwa. Unaona? So ina na msee, kila msee ako na coping mechanism yake. Maybe kama ni best yangu, maybe coping yake ni kuchafua meza. But then mimi nasemanga kabasi kama ni kutumia hizo vitu kama coping mechanism, obvious najua mahali akili ya watu wengine na ring size. Yes, whatever you are thinking hiyo drugs, ndio? Kama coping mechanism. Mimi nasemanga yes, kutumia hizo vitu si mbaya, but then usitumie kwa hiyo situation. Mimi naambianga msee, don't be hard on yourself kwa avoid.
But sasa unajua kitu hii kuwa ni ukiwa kwa hiyo situation utakangi kufikiria kitu ingine.
Wait, wacha nimalize. Acha nimalize. Sa, no, yeah, mi nilikuanga hivyo, I'm talking from experience. Because maybe, yes, maybe ninge stone, si ndio? Nime stone, nime feel high, I'm so happy, I'm very excited, hadi nimesahau shida zangu, si ndio? Alafu nimekaa kaa hivi, inaanza kushuka.
Shuke.
Shida zangu zimeisha.
Mazizi huwa inakam, you know, huwa inakam times two venye ilikuwa. Una feeling in there is like umekaa kando, then unajijudge, what have you done? Zimeisha. So una get like, don't be so hard on yourself. So coping mechanism can be anything that you love doing. Kama unapenda kuchora, man, wewe uko na hizo stress, wewe chora. But naona watu wengi wanaenda gym, obviously mtatu na gym. So naona watu wengi mtaani ni wasanii. Si ndio? Kwa unapenda kusikiza music, wewe sikiza. Wengine ni madancer, unapenda kudance, go to that crew of yours, wewe dance. So kama mimi ni dancer, I go to dance. I listen to music, I write books, unaona? So nika learn. So whatever I go through, kuna tu the best way unaweza escape in a very healthy way bila kunini the other side.
Maybe ningeiput hivi. What are some of the ndaziekaje, like bad coping
Yeah,
Kuna healthy na
mechanisms?
exactly.
Yeah, thank you.
Ungekuwa specific, ungekuwa specific.
Hata jina natafuta healthy and unhealthy mechanisms. Sasa zenye like si tuko real, tuko mtaa.
Yeah.
What do we do ukiwa depressed?
Tuko area.
What do you do?
coping mechanism. The way we sell why that does not work is because shida yako haijaisha. And then we sell healthy coping mechanism, but mtu smart anaona bado
Yeah.
Bado shida yako haijaisha.
sijasolve shida. So hiyo kitu unaniambia nisifanye juu shida hazitaisha, na ile kitu unaniambia nifanye na shida hazitaisha, naona ni kama unanipima akili. So kuna negative issue.
Yeah.
Kwa nini stories za kutumia drugs si poa? Is because pia zina kuexpose issues kama za addiction, which is also another form of
Exactly.
Ah, tena zinakucost.
mental condition or alafu zinakucost vitu kwa sababu tuseme kama shida yako ilikuwa ya pesa, alafu umeenda umechafua meza, umetumia pesa yenye
Umeongeza shida.
You're like,
ungetumia kupunguza ile shida inakusumbua.
Siku nyuma.
Uende therapy.
Unaenda uende ulipe therapy, but sasa umetumia hii do na bado as in hakuna progression ya from kuchafua meza to mahali una solve.
bora shida zako tu ziko.
So coping mechanism inakuaga, what are you doing to survive as you are solving the issue?
Yeah. That's the issue. Exactly.
To continue living, to continue existing, to continue living life as you are solving the issue. So what are you doing in the meantime? Hiyo ndio coping mechanism, si solution. As I'm looking for this solution or as I'm working on my solution, this is what
Let me do this in the meantime.
Tu ziko.
hakuna progression ya from kuchafua meza to mahali una solve. So coping mechanism inakuaga, what are you doing to survive as you are solving the issue?
Yeah. That's the issue. Exactly.
To continue living, to continue existing, to continue living life as you are solving the issue. So what are you doing in the meantime? Hiyo ndio coping mechanism, si solution. As I'm looking for this solution or as I'm working on my solution, this is what I do.
Let me do this in the meantime.
And also, if you are not overusing kitu kama alcohol, it is still okay. If you are not overdoing. Juu overdoing, shida inakuwaga when you develop, that's akili haiwork, moves hazikuji.
Manyanya tu.
Unaamua wacha niende nikae, ni kunywe tu yangu moja tu, si ile tu nimezoea, ama niende ni blaze, at least huwa inani calm down. So issue ni venye umesema, number one, jijue. Alafu unaangalia pia family history. Kama mko kwa historia ya wale watu wenye wanadeal na addiction, everything.
Enda kafunga.
Juu si kila kitu pia utapeleka kuchora, si kila kitu utapeleka kudance.
Mashamba. Exactly.
Unaona, utaenda utajaribu kudance dance, akili haiwork, moves hazikuji.
Manyanya tu.
Unaamua wacha niende nikae, ni kunywe tu yangu moja tu, si ile tu nimezoea, ama niende ni blaze, at least huwa inani calm down.
Mm.
So issue ni venye umesema, number one, jijue. Alafu unaangalia pia family history. Kama mko kwa historia ya wale watu wenye wanadeal na addiction, avoid alcohol. Kama ni alcohol addiction, juu kitu inakuwaga pia genetic.
Yeah.
Watu wenu wanakuwaga very very easy kuingia kwa addiction.
Wale wale.
So
Exactly.
But kuna
kanyi
Lightweights.
msee mwenyewe ati sasa umeenda
Bana, yeah.
umetoka umeenda kunyonga.
kudance, umetoka job. Ati uko job. So unaona, so it's a positive, but mahali umeitumia inaleta negative repercussions.
Umetoka umeenda kublaze kwa job. Exactly.
Not the only thing anafanyaga. Unajua watu wanaangaliaga, oh, huyu tu ni kukunywa tu, ni nini ni nini, but ni tofauti. Anything, any coping mechanism can be negative if you are using it badly. So tuseme uko job, alafu mdosi wako amekupigia kelele, alafu umetoka umeenda kudance na unafaa kuwa job. Ati sasa umeenda
Bana, yeah.
Umetoka umeenda kunyonga.
kudance, umetoka job. Ati uko job. So unaona, so it's a positive, but mahali umeitumia inaleta negative repercussions.
Umetoka umeenda kublaze kwa job. Exactly. Ina depend.
Mi niko na beshte akiwa
Sex is also a very good coping mechanism.
yeah, ndo nilikuwa naenda hapo, like ana have like
Sex ni nzuri.
Akiwa na stress.
mi kwangu ni too much sex, and then sasa yake ni not with one specific person,
Yeah.
Ah, yes, ni risk.
but sasa ako everywhere na hivyo ndio anadeal na hiyo issue.
Did mama ni boy?
Is that necessary?
Hata kuza kwa kusema ni dema kuza ni nani?
Kama mtafuta.
Ni kama ni dem. Hiyo ni tabia mbaya sana, nafaa kumkuta nimwambie acha tabia mbaya. It. Si mimi.
Case closed.
Si mimi.
So as in everything that we use as a coping mechanism, nasemaga kila kitu uki overdo, everything uki overdo inakuwa na negative consequence.
Do. Exactly.
Because everything inakuwaga na nini yake, kiasi yake, tumia kiasi yake.
Limitation. In limit.
That's why unakuwaga if you are somebody who's just wewe ni mtu wa ma advice, mimi nachukia watu wa ma advice.
You know, you know.
No.
You should.
Watu wa ma advice.
You have.
As in, hata huwezi kuwa tu na a certain vice. Huwezi tu kuwa tu na tabia tu mbaya tu moja.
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 Kila siku tu ni unajua.
Bad decision hadi moja tu.
Nasemaga kila kitu uki overdo, everything uki overdo inakuwa na negative consequence.
Do. Exactly.
Because everything inakuwaga na nini yake, kiasi yake, tumia kiasi yake.
Limitation. In limit.
That's why unakuwaga if you are somebody who's just wewe ni mtu wa ma advice. Mimi nachukia watu wa ma advice.
You know, you know.
No.
You should.
Watu wa ma advice.
You have.
As in, hata huwezi kuwa tu na a certain vice. Huwezi tu kuwa tu na tabia tu mbaya tu moja.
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 Kila siku tu ni unajua,
Bad decision hadi moja tu. At least make bad decision moja tu.
do you know, uko like wewe nani alikuzaa?
Who raised you?
Like
Who born you?
Are you from this planet?
Who raised you?
huwezi sema ati sasa wewe utakuwa unashindaga kama therapy should not be a lifetime thing unless you are dealing with a lifetime condition.
Exactly.
Juu kuna wale watu wenyewe wana live na a certain kind of depression yenye they live with it for the rest of their life. But then labda huko tu na kashida tu kadogo, demu yako amekuacha. Huwezi ishi therapy.
Naongelea.
Hata saa ingine unaendaga tu therapy, unaweza kumwambia hizo sio kwamba hii si ya hapa.
Akuchapa Au umeni bro, wewe si hapo.
Kama anakuchekelea.
Una best bro.
Hauna best unaweza bonga na yeye juu umekaa mna spread
Wallahi.
Hiyo nani kudealing nayo kwa ngumu.
do na hii ni kitu tu, ni kitu normal. Shida inakuwaga we don't know what is normal and what is not normal.
I was to ask that.
Kuna vitu tu ni za kawaida. Like for example, dealing with grief after msee amepass, a normal thing.
Yes, no.
Msee ashapass.
Ni kawaida, it happens.
It is a normal thing. You need to deal with that grief. Hapo unaweza kumwambia hizo sio kwamba hii si ya hapa.
Au umeni bro, wewe si hapo.
Kama anakuchekelea.
Una best bro.
Hauna best unaweza bonga na yeye juu umekaa mna spread
Wallahi.
Hiyo nani kudealing nayo kwa ngumu.
do na hii ni kitu tu, ni kitu normal. Shida inakuwaga we don't know what is normal and what is not normal.
I was to ask that.
Kuna vitu tu ni za kawaida. Like for example, there is something about time that inafanyaga inaanza kukuheal, but kama 3 years down the line bado uko na the same level of grief, the same level of sadness, then you are dealing with a more serious issue that now you need therapy ujue, because maybe hiyo kupass, maybe ni parent ilikupatia fear of abandonment.
Yeah, very true. You have to be serious. Serious thing.
So that's what you're dealing with. See death yake
See that.
Si death ya, usha deal nayo.
but ilikupatia different about time that inafanya inaanza kukuheal, but kama 3 years down the line bado uko na the same level of grief, the same level of sadness, then you are dealing with a more serious issue that now you need therapy ujue, because maybe hiyo kubwa you start moving on.
Yeah, very true. You have to be serious. Serious thing.
Me have a question. Do you think normal is overrated? Like,
No, you should just decide what is normal. Shida
Yeah.
Yeah.
inakuwaga now we are trying to normalize everything.
Ni wewe tu uamue.
Huyo akidai, ndio huyo akikufa, ndio huyo akikufa na akiniacha, unaona, so unaanza vitu kama hizo.
Yeah, ataniacha. So, unajiisolate hata. Exactly.
So it's not about that grief ili trigger something different, because grief after some time unafaa, as in the pain huwa inapungua, you start moving on.
Me have a question.
Mhm.
Do you think normal is overrated? Like,
No, you should just decide what is normal. Shida
Yeah.
Yeah.
inakuwaga now we are trying to normalize everything.
Ni wewe tu uamue.
bas, you normalize
Nini normal kwako?
Limit. Nini normal kwako?
Shida inakuwaga sahi we are normalizing everything,
Yeah.
everything, and
Bana, yeah.
so nothing is normal.
it's not normal.
Nothing is normal by the way.
So nothing is normal sahi.
Ile ni ngumu.
It's like, what do you mean?
But is it okay for you to stay not okay? Any ushinde hivyo?
Yeah, it's not, yeah, it's okay.
But you see, imagine if everywhere was zero.
It is, but don't stay in that position.
Yeah.
Uko negative 20 but unachukua uko zero. Mwingine ako, so it's like najaribu kuconvince hauko zero.
Bana, eh. Uko zero.
But this is my zero.
But then siku hizi tumenormalize normal.
What are you communicating? Mimi kwangu iko tu.
But how much is normal?
It's like this thing here, it's okay not to be okay.
Hiyo swali ni ngumu.
It's like, what do you mean?
But is it okay for you to stay not okay?
Yaani ushinde hivi.
Yeah, it's not, yeah, it's okay.
But no, but you see,
It is, but don't stay in that position for long.
Sikia for a long, yeah. What are you
Usishinde hapo
but you see what
doing?
pia.
venye iko ni, if it is okay not to be okay, then how is it not okay for me to stay at not okay? Because it is okay.
Okay. Yeah.
Ah, wait, wait.
But you contradict.
Rada,
So tukiwa bado kwa hizi communities, and I think pia mmeguzia, but let me just go to it.
Why you? Yeah.
Do we have support systems za ku deal na mental health kwa community zetu? Is there a place we can run to?
Yeah.
Is there a community yenye tumebuild yenye tunaweza enda pale ukute msee, you get support?
Yeah.
Yani, do we have these systems?
According to our local areas, where tunatoka. In our slums, yes, we have. We have several.
No, slums. Even the slum itself, it can be.
Yeah. No, we have one. We have organization like, for example, okay, we have organization.
It's
I can mention them, right?
Yeah, mention.
Organization like we have Ruben Center. They have organization in Ita Salama, of which youth gather there, for free therapy. You can either talk to someone. We have specialists there, someone, and even activities there. We have also another one in Moi, Mukuru Youth Initiative. It's in Mukuru kwa Ruben also, whereby I think it does the same thing, of which is the best, and the good thing is free. Do you know how much therapy is? It's very expensive, by the way, and they are offering them for free. So I think Mukuru kwa Ruben have done something best, of which it's an NGO, and big up to them. I think that is it for me.
Umesahau Uko Fiti Podcast.
Uko Fiti Podcast, yo, this is my home.
Unatusahau aje?
Bana, tumekaa na wewe tu hapa.
I see, because I'm part of it. Yo, I'm here, I'm here.
Unataja neighbor.
So, yeah.
Mazee, mimi ni ule msee ningeambiwanga hesabu watu watano including you, naanzanga 1 2 3, then najisahau.
Unataja wapi?
Man, Uko Fiti Podcast, thank you so much, mazee, for bringing such an amazing, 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 amazing network, mazee.
So guys, I'm going to have to cut you short hapo, but tukimaliza our episode, what is your parting shot when it comes to mental health na lifestyle ya mtaa?
Ni ya kwanza, mind your mind. Walai hapa juu. Hapa juu ndio kila kitu.
Thank you.
Alafu let's question everything. Musema hivyo. Because people will sell you a lie. Ask questions. Usiogope kutafuta resources. Venye mimi husema, boss, kama wewe ingia tu TikTok, kama wewe ni mwanaume na uko na heartbreak.
So okay guys, for me what I can say is that usikuwe hard on yourself. Jitrust, mazee ukiingia kwa field opportunities, ingia pale kama mwenye ametumwa na ancestors wake. Don't look down upon yourself. Inaanzianga na wewe. Inaanzianga na wewe. So trust yourself, don't be hard on yourself, and things will work out.
For me, nasema just know what triggers you and what works for you. Like, find two triggers zako. Jijue tu, kuwa self-aware, find nini ni kutrigger. Unajua unaweza kuwa unaongeanga na mabeshti na maybe hao ndio kutrigger. Unapata kila time ukiongea na mabeshti uko unarudi kwa hao ukiwa so depressed. So find what triggers you na what works for you. Ya beshti yako si yako.
Nice.
Yako itabiki kama itakuwa.
Mi I'd finish off nikisema tafuta community yenye unaelewana nayo, watu wa kujudge, watu yenu ukiwa around them, it's a free space. Nobody's judging you, nobody, hakuna mtu mwenye anakutenga and whatever. Like, yes, isolation is good, but usikue pia, usije isolate sana na your problems. It's okay to ask for help. Ni poa pia una reach out kwa wasee, usikufe pia na shida zako. Na vile tu Leshan amesema, mi hupenda kusema hivyo, be gentle with yourself. Healing ni process, sawa? Mtu asikuharakishe, mtu asikupatie pressure. So guys, thank you for watching this episode, and naweza penda sana msubscribe, mtume your comments, share, like, and thank you so much. See you next time.